Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu ambao mnafuatilia harakati zetu na vikao vyetu mbalimbali vya kiilmu, katika hizi siku za karibuni tulipata baadhi ya rudud, majibu kutoka kwa mmoja katika mashekhe wa kiibadhi hadahu Allahu taala. Na rududi hizi tulizipata kabla ya, nadhani ni ndani ya yale masiku 10 mwanzoni mwanzoni kabisa, lakini kwa sababu ya harakati zetu za hapa na pale kidogo pia nikawa ni mashughuli, ikawa sikufanikiwa kutoa majibu, mpaka kuna baadhi ya ikhwa Allah wajaze kheri, ikawa wananikumbusha kumbusha, vipi, mbona kimya? Lakini mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu Waislamu, hawa maibadhi nimesikiliza zile majalisi zote zilizotolewa, lakini mimi sijaona zaidi ya malalamiko. Na kuna mzee mwingine wa kiibadhi pia akajitokeza, pia naona pia alalamika tu, na kila mmoja atajibiwa kwa wakati wake, wala sisi hatuna haraka. Na biidhnillahi, kama ambavyo wao wametoa majalisi moja moja, na sisi pia tutatoa majalisi moja moja, yani kila clip tutaitolea ufafanuzi wake biidhnillah, na muda huo tunao insha Allah. Sasa tunaanza katika klipu hii ya kwanza katika baadhi ya malalamiko, maana hii klipu ya kwanza imejaa malalamiko, haikujaa masaili ilmi, imejaa malalamiko. Sasa tutaanzia hapa katika baadhi ya malalamiko, kisha majalisi zingine zitafuatia dhidi ya hawa makhawariji wa kiibadhi. Na biidhnillahi, kama tulivyochukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hatutamnyamazia mtu yoyote ambaye ni munharif katika njia ya sawa, awe sufi, awe shia, awe khawariji, awe ibadhi, awe nani, katika yale makundi ambayo ni dhalla, sisi hatutaonyamazia, kwa sababu kazi yetu ni dawa, na ukiona hauwezi kuyatahadharisha makundi yaliyopotea, manake wewe dawa basi imekushinda, nenda ukalime tu, hakuna lingine.
Hivyo tu wao wanafarikisha, wanasema mwenye kufanya maasi na mwenye kufanya bid'a, basi mwenye kufanya maasi ni afadhali, kwa sababu huenda huyu akatubia, lakini mtu wa bid'a usimkaribie, kwa sababu huyu hana toba, hatubii huyu.
Haya yote ni malalamiko, haya yote ni malalamiko, kwa sababu sisi watu wa sunna tunaposema mtu wa bid'a na mtu asi, mtu asi ni bora kuliko mtu wa bid'a. Hapa kidogo pana ufafanuzi, sio kila asi ni bora kuliko mtu wa bid'a, la, kuna baadhi ya bid'a ni ndogo na kuna baadhi ya maasi ni makubwa zaidi ambayo yanafikia katika hadi ya kufri. Lakini kwa ujumla maasi yana afadhali kuliko bid'a. Na haya maneno hatukuyasema sisi, aliyasema mmoja katika salafu saleh, baadhi ya riwaya zasema, ambaye anaitwa Sufyani ibni Uyaina, alisema hakika bid'a, albid'a ahabbu ila iblis min almaasi, bid'a inapendeka zaidi kwa ibilisi kuliko maasi, kwa sababu mtu anayefanya maasi anajua mimi nafanya makosa nitakwenda kutubia, lakini mtu anayefanya bid'a yeye anaona anafanya dini, kwa hiyo hana muda wa kutubia. Sasa nani bora katika hawa? Kwa hiyo haya maelezo ni maelezo ya ulama, ni maelezo ya salaf wema waliotangulia.
Sasa usilete tu malalamiko kwamba hawa bwana wanasema hivi, wanasema haya ni malalamiko. Lete hoja kuwa je, haya maelezo hayafai? Je, mtu wa bid'a na mtu ambaye ni asi, nani bora katika hawa? Simamisha hoja katika haya, lakini usilete tu malalamiko, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, alafu khalas ukaishia hivyo.
Lakini tu pole kwa Waislamu kwa jumla, kwa sababu nahnu fi hadhihi alfatra ahwaj lian nattahida walau an nattahida ittihadan shakliyan. Sisi tuko katika kipindi cha kuwa na haja kubwa zaidi ya kuungana, japo muungano wa kijumla jamala, na huu aslan ndio muungano unaotakiwa fi hadhihi almarhala, katika awamu hii ndio muungano unaotakiwa, kwa sababu huo muungano wengine wanaoota watu ndoto za majuha, ndoto za mchana, haujapatikana hata ndani wala haupatikani hata ndani ya madhehebu moja. Huwezi ukakuta madhehebu moja katika kila masala, ikiwa ni ya kifiqhi, ikiwa ni ya itikadi, wana kauli moja moja. Tukalla wa hasha, ala sija kakudanganya kaja tapeli kama huyu Almani akawatapeli Waislamu, sikubali kabisa. Kwa hivyo umoja ni ule wa jumla jamala.
Huyu shekhe amesema kuwa zama hizi tuna haja ya kuwa kitu kimoja, hata kama ni kwa shakli tu, kimuonekano, lakini itikadi twatofautiana. Haya maneno si maneno ya kiilmu, wala maneno haya hawezi kuyazungumza mtu wa haki. Yani mmekusanyika, inaonekana ni kitu kimoja, lakini kumbe nyoyo ni tofauti. Sasa huyu ibadhi anasema sasa hivi tunatakiwa tuwe katika hali hiyo, yani maitikadi ni tofauti, lakini kidhahiria hivi tumevaa makanzu, tuna ndevu na nini, tunaonekana kitu kimoja. Anasema tuwe katika hali kama hii, si kweli. Na ingekuwa umoja huu unafaa, basi Allah asingeubeza pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratul Hashri, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Allah anasema ukiwaona makafiri, tahsabuhum jamia, utadhani wapo kitu kimoja, wa qulubuhum shatta, lakini nyoyo zao ziko tofauti tofauti. Allah akabeza haya mambo yao. Allah subhanahu wa ta'ala hali hii akaibeza kuwa makafiri ukiwaona hivi kama vile ni kitu kimoja, lakini ndani ya nafsi zao kila mmoja yuko na la kwake. Sisi Waislamu hatutakiwi kuwa hivyo. Halafu huyu bwana anajaribu kuchanganya vitu viwili kati ya madhahibu ya kifiqhi na masaili ya kiitikadi. Hivi kwa nini ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa majalisi zetu, hebu jiulize swali. Kwa nini hakuna madhehebu nne katika itikadi lakini kuna madhehebu nne katika fiqhi? Kwa nini? Kwa sababu masail ya kifiqhi ni masail ambayo ni qabilun lilijtihadi, yanakubali jitihada, lakini masail ya aqida hayakubali jitihada. Yani huwezi ukasikia mtu amekaa eti anafanya jitihada katika masaili yanayomhusu Allah. Mimi nadhani Allah atakuwa hivi, mimi nadhani Allah jitihada yangu. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta dalili za wazi, akamteremshia mtume wake na mtume akatubainishia kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yetu sisi tu kuhusu Allah ni kusema tumeamini. Lakini mambo ya kifikihi yasiyohusu itikadi, ambayo tunasema ni masaili amalia, haya yanakubali jitihada na yanakubali ikhtilafu. Allah subhanahu wa ta'ala asema wakallama Allahu Musa taklima, Allah akamzungumzisha Musa kumzungumzisha. Watu wa sunna tunakubaliana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimzungumzisha nani? Musa. Sasa ukisikia kuna mtu anasema kuwa Mola hakumzungumzisha Musa, huyo mtu amepotea moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu anakhalifu jambo la itikadi ambalo limetajwa wazi wazi kwenye Qur'ani. Wakallama Allahu Musa taklima, Allah alimzungumzisha Musa. Haya ni masaili ya kiitikadi, ni masaili yanahusu itikadi na imani. Kazi yako wewe ni kuamini.
Haya masaili hayahitaji jitihada ya mtu kutaka kujua Mola alimzungumzisha Musa au hakumzungumzisha. Mola mwenyewe akasema amemzungumzisha. Sasa wewe kazi yako ni nini? Ni kusema nimeamini. Akija mtu akisema hakumzungumzisha, tumwambia wewe umepotea. Hapa hakuna ikhtilafu, anayekhalifu hapa huyo amepotea. Sote tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asra biabdihi, Allah alimpeleka mja wake usiku kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, kutoka Baitul Maqdis mpaka huko juu. Sote tunakubaliana hilo. Akija mtu akisema Mtume bwana hakwenda Isra, tumwambia wewe umepotoka. Hapa hakuna ikhtilafu, yani mtu anayekhalifu hili huyo amepotoka. Sote tunakubaliana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakapowaingiza watu katika pepo yake, waumini watamuona Mola wao. Akija mtu akisema watu hawatomuona Mola wao katika pepo, tumwambia wewe umepotoka. Hapa hakuna ikhtilafu, kwa sababu haya ni mambo yanahusu imani na Allah mwenyewe na mtume wake wakayabainisha. Hawakuwaachia nafasi binadamu wafanye jitihada kwa ajili ya kuyatambua mambo hayo.
Halafu akataja hadithi ya makhawarij kwamba hawa ni watu wa kuuliwa, na Mtume sala sallam hayo kasema yeye, kama nikiwadiriki watu hawa basi mimi nitawaua. Manake anachochea hata kuua Waislamu. Maibadhi mujue, na serikali, vyombo vya dola vifahamu kwamba watu hawa hatari yao ni hii. Leo wanazungumza, kesho kutwa wakipata nafasi hawa ni wauaji, kwa sababu watapitisha fatwa zao hizi wakaua. Na hayo ndio yaliyotokea katika nchi za Iraq, hayo ndio yaliyotokea katika nchi za Syria.
Nasalullah salam. Haya yote ndugu zangu ni malalamiko. Haya yote ni malalamiko, yote unayosikia hapa ni malalamiko. Malalamiko yake ya mwisho ni kuhusu hadithi ya makhawarij. Hadithi ya makhawarij ni hadithi ambayo ipo katika vitabu ni tegemezi vya Kiislamu kama vile katika Bukhari, lakini pia katika Muslim na baadhi ya vitabu. Mtume alisema kuhusu wale makhawarij, fa ainama laqitumuhum faqtuluhum. Baada ya yule mtu mmoja anaitwa Dhul Khuwaisir kumwambia Mtume, fanya uadilifu. Mtume akasema, ikiwa mimi sitofanya uadilifu, hivi ni nani wa kufanya uadilifu? Kisha Mtume akasema, huyu bwana kuna kizazi kitatoka katika mgongo wake, kama nitakidiriki kizazi hicho basi nitakiua. Lakini pia Mtume akamwambia maswahaba zake, mtakapowadiriki hawa watu muwaue. Hadithi zipo katika Bukhari. Sasa huyu analeta malalamiko. Kadhia ya makhawarij, kama kweli wewe ni msomi, ni kadhia ambayo ipo katika vitabu, na sisi twajua kuwa makhawarij walikuja kuuliwa na sahaba Ali ibn Abi Talib katika vita ya Naharawani. Mpaka sahaba Ali ibn Abi Talib akawa anamtafuta mtu mmoja ambaye Mtume alisema katika hao makhawarij kuna mtu mmoja ambaye atakuwa anaitwa Dhufudayya. Sahaba Ali baada ya kuwaua wale makhawarij ikawa anamtafuta yule mtu mpaka akampata. Na wale watu wale makhawarij walifanya mjadala na Ibn Abbas katika baadhi ya masaili. Moja ya msimamo wao makhawarij ilikuwa wanasema hakuna hukumu isipokuwa hukumu ya Allah. Ibn Abbas akawafuata akawauliza, kama mnasema hakuna hukumu isipokuwa hukumu ya Allah, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alisema katika kadhia ya mwanamke, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha? Ibn Abbas akawauliza, kama nyinyi mnakataa kuwepo kwa hakimu, kwa nini Allah amesema ikiwa wanandoa watagombana basi upande wa mume atoke hakimu na upande wa mke atoke hakimu? Kwa nini Allah amesema hivyo? Ibn Abbas alipowauliza haya maswali makhawarij walikosa majibu. Takriban makhawarij 4000 wote wakarudi katika mstari wa sawa, kwa sababu aslan wale makhawarij wenyewe misimamo yao ni kuwaua Waislamu.
Tukuulize swali wewe shekhe wa kiibadhi, aliyemuua sahaba Ali ni nani? Je, alikuwa ni mtu wa sunna? Alikuwa ni khawarij ambaye anaitwa Abdullahi ibn Muljim. Abdullahi ibn Muljim huyu ndiye aliyemuua sahaba Ali, na huyu ni katika makhawarij. Sasa huyu analeta malalamiko, anasema sisi tunawahimiza Waislamu waende wakawaue maibadhi. Alikwambia ni nani? Nani alikwambia haya maneno? Haya yote ni malalamiko, kutaka kuwaaminisha watu kuwa kuna watu wanahimiza watu kwenda kufanya mauaji, kwenda kufanya jambo fulani. Si kweli haya maneno. Maneno yake haya ni maneno ya kuchafua tu na ni malalamiko ambayo hayana ukweli ndani yake, kwa sababu hadithi ziko wazi. Hadithi zimetaja misimamo ya makhawariji, na makhawariji historia zao zinajulikana. Makhawariji ndio waliowaua viongozi wa Kiislamu. Makhawariji ndio waliopigana na sahaba Ali katika vita ya Naharawani. Makhawariji ndio waliotaka mke wa mtume atekwe, sio nyinyi makhawariji. Sasa nani mwenye itikadi mbovu? Ndio maana mtume akasema hawa mimi nikiwadiriki nitawaua, kwa sababu alama zao na ishara zao mtume aliziona na zilikuwa ni ishara mbaya mno. Zile kutub za watu wa sunna zinasema haturuhusiwi sisi hata wale makhawariji kuwaanza kwa vita, na hata kama wakija kutupiga tukiwashinda wakikimbia, sisi hatutakiwi kuwafuata kinyumenyume na kuwaua, na hata mali zao pia hazichukuliwi. Alafu wanasema kwamba eti watu wa sunna wanahimiza kuwaua maibadhi. Haya maneno si kweli. Kasome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakusudia nini. Mtume aliposema hawa makhawariji wauliwe, alikuwa anakusudia nini? Mtume alikuwa anakusudia ule ufisadi watakaoufanya, kiasi ambacho mtume mwenyewe kama atawadiriki katika hali kama hizo hatoweza kuwanyamazia. Na ndio maana hata sahaba Ali ibn Abi Talib hakuweza kuwanyamazia makhawarij baada ya kusikia kuwa kuna sahaba Khabbab wamemuua na mkewe ambaye pia alikuwa ni mjamzito wamemuua na wakalipasua tumbo lake. Akasema hapa tunakwenda kuwapiga.
والآن أهجو الأشعري وحزبه وأذيع ما كتموا من البهتان. يا معشر المتكلمين عدوتم عدوان أهل السبت في الحيتان، كفرتم أهل الشريعة والهدى وطعنتم بالبغي والعدوان.